Kuwapa chakula.
Ukeketaji ni mojawapo ya mila hatari zinazoendelea kuathiri wanawake na wasichana nchini licha ya kupigwa marufuku kisheria na kutambuliwa kama ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Katika kaunti ya Isiolo ambako mila hiyo imekita mizizi miongoni mwa baadhi ya jamii, viongozi na washikadau mbalimbali wanaongeza kasi ya juhudi za kukomesha ukeketaji ifikapo mwaka 2030 kulingana na ahadi za kitaifa na hata kimataifa. Kwa mujibu wa utafiti wa afya ya idadi ya watu wa Kenya mwaka 2022, kiwango cha ukeketaji kaunti ya Isiolo ni asilimia 66, takwimu ambazo zinatia wasiwasi mkubwa. Imani za kitamaduni zinaendelea kuchochea mila hiyo hasa miongoni mwa jamii za Wasomali, Wasamburu, Waborana ambapo ukeketaji huonekana kama ishara ya kupevuka, njia ya kulinda usafi na wa wasichana hususan au sharti la kindoa.
And as a county, it is time for us to act and be serious about the laws that have been enacted to ensure that no girl faces FGM. As the theme also says, we are saying that accountability and investment is very important. We have to put our money where our mouth is.
Tukiangalia kwa madhara ya GB, ya tohara, madhara yake ni mengi. Wengi wameshindwa kujifungua, wengi unapata on the process wanakufa, wengine on the process, wacha niseme on the process, wengine wanakosa mabwana juu out of education and awareness tumefikisha mahali wanaume sahii wana support ku support, ku advocate against mambo ya FGM.
The perpetrators wanapatia sana sana the DCIs kazi ngumu, kwa kuwa if a person is a perpetrator, kumtrace, tracing issues inakuwa shida kwa sababu of the location. Mtu maybe amefanyia mtu GBV, mtu maybe amefanyia FGM na anasikia anatafutwa na serikali, huyo mtu ana change locations. So I urge the national government to resource into the maybe to the tracing matters.
Survivor networks tumekuwa nazo ambao wanaweza kuifanya public education pale mashinani, kufundisha jamii na kuwaelimisha kwa nini tunasema tuachane na hii mambo ya FGM. Si jambo nzuri, mambo mzuri hakuna mtu angetaka kuiasha, lakini jambo kama ni mbaya lazima tuiashe.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika mwisho mwa taarifa za Mbiu ya KTN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, shukrani za dhati kwa kuwa nami hadi tamati. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Willis Mushora ametafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Ungana nami tena mwendo wa saa 1 jioni kwa taarifa zaidi. Hadi baadaye insha Allah, kwa heri.